Mame. Hapo sasa.
Leo ana furaha.
Futa langu unataka nini?
Sijui niombe ruhusa.
Ai. Nasoro unataka nini? Mame.
Atanielewa kweli huyu?
Hapo sasa. Ai, wesema unataka nini? Ai.
Mwantumu.
Naambie unataka nini?
Mwantumu, futa langu.
Rabeka, naambie futa langu.
Mi hapa nilikuwa naomba ruhusa nitoke, kuna jamaa wangu kanialika birthday party.
Jamani, ndo unataka kutoka saizi futa langu?
Eh, saizi ila nitawahi kurudi.
Kwa hiyo ndo unailia korosho kabisa hiyo birthday party jamani.
Ashindwe.
Unaijali?
Hizi kofi mwanangu, si umeniletea wewe mpenzi wangu.
Sasa mbona unazitafuna kwa hasira hivyo? Kwanza party gani hiyo yenye maandalizi ya kimalaya?
Basi naweka pembeni.
Mate, nishaelewa kodi hizo mapema sana.
Kwa hiyo niende?
Nenda uwahi kurudi. Hebu ngoja, njoo.
Nataka nishangae Mwantumu aniruhusu kurudi.
Njoo hapa kwanza.
Haya, nakuja.
Mimi sijawahi kucheka na malaya hata siku moja. Hebu shika hii. Shika vaa.
Hakuna.
Sasa nivae ya nini?
Bwana Nasoro, hebu shika hii nguo uvae. Ngoja nikuvalishe.
Sasa kitu gani tunanivalisha Mwantumu bwana?
Tulia, 32 nini wewe?
Haya, nimetulia.
Sasa uone umependeza hapa.
Kitu gani?
Haya, bye ostadhi eh.
Mimi nimekwambia naenda kwenye party, siendi kwenye maulidi.
Ndiyo, nenda kwenye party, kwani vipi?
Sasa party gani na kanzu?
Hakuna.
Kanzu nyeupe hiyo Nasoro, haina hata kidoa kimoja. Inaudhu. Sasa kaitie majanaba.
Wewe kama umelaaniwa, laana yako itakuchinja.